Kenya Pipeline kupitia mradi wa KPC Foundation imezindua mpango wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa jamii zinazoishi karibu na msitu wa mikoko eneo la Tudor Creek hapo kaunti ya Mombasa. Mpango huo unalenga kupunguza utegemezi wa kuni ili kulinda mazingira na kuboresha afya za wananchi. Katika awamu ya kwanza, familia 90 kutoka Jomvu Kuu kupokea ama zimepokea vifaa vya gesi ya LPG, huku KPC Foundation kwa ushirikiano na Vivo Energy wakieleza kuwa hatua hiyo itasaidia kuhifadhi msitu wa mikoko ambayo imekuwa ikiharibiwa na shughuli za kibinadamu. Aidha, zaidi ya miche milioni 1 ya mikoko tayari imepandwa katika eneo la Tudor Creek katika kipindi cha miaka 6 iliyopita.
We are here in Jomvu Kuu, where we are in our energy transition program, where we are working with the community forest associations whom we have been planting mangroves with for a long time. And it's after the realization that almost all of them are still using charcoal or firewood for cooking. And so we realized one of the interventions as we do our environmental program will be to have a transition program where all the communities that we work together with in conservation also become the champions of and the advocates of no longer cutting trees.
The whole idea of maybe people are getting sick because of the smoke through their chest or their eyes, it will no longer be there because they've moved to clean energy. And we all know when you move to clean energy, you're also helping the environment. You're not emitting into the carbon space, I mean carbon dioxide into the air, but you're making sure you're leaving the tree standing to seep out the carbon dioxide and make the air very, very clean for all of us. And therefore we are able to breathe clean air as we go along in our lives.
Nimefurahika sana kupata haya majiko ya LG ambao ni jiko linaitwa Afrigas kutoka kwa Shell Company. Tumeshukuru kwa sababu tutakuwa tumepata unafuu wa kutumia kuni ama makaa. Makaa sana yanaleta pia moshi, yanaharibu hali yetu ya nyumbani. Na kuni pia tutakapoacha kukata kuni tukitumia hii mfumo wa kutumia gas, itakuwa tunapunguza kukata miti kwa wingi.